Hali ya maisha ni ngumu, huyu anayepata 100,000 atakuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo tunaomba serikali, tumepeleka ombi kwamba ione umuhimu wa kuinua viwango vya posho ya kustafu, na pendekezo letu na ombi letu tunalopeleka kwa heshima na taadhima kwenye serikali yetu tukufu, walione na walipokee, kwa sababu nao ni wastaafu watarajiwa. Basi tunapendekeza kwamba kima cha chini cha mshahara anayelipwa mtumishi aliye kwenye utumishi kiwe ndiyo kima cha chini cha posho ya mstaafu, na kwa kufanya hivyo itapanuka kwenda hata kwenye wastaafu wanaopata kiwango kikubwa kuliko kima cha chini, kuwa na uwezo wa kununua angalau unaoweza kuwafanya waweze kuishi vizuri na waendelee kuwa na furaha, ili waweze kuiona kesho iliyo nzuri wakati wakilea watoto na wajukuu.
Ni shida, tumeamua kuanzisha chama cha wastaafu kwa ajili ya kusaidia na wengine, hata nyinyi mnaokuja mje mkute mambo yanaenda vizuri. Kuna kitu kinaitwa mini pension. Mini pension, serikali ilikuwa inalipa mini pension, lakini kuanzia Juni 2018 wamesimamisha. Kwa hiyo watu ambao tumestaafu kuanzia mwaka 2018 hakuna anayelipwa hiyo mini pension.
Ambao wamestaafu 2022 wamepata mafao yao ya kuwarudisha nyumbani, lakini ambao walitangulia kabla hawajapata. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa kwa wastaafu, wanasononeka. Kwa nini wengine wanapewa kipaumbele na wengine hawapewi kipaumbele, na wakati wote walikuwa ni watumishi wa umma. Changamoto nyingine niliyokumbana nayo na wastaafu ni juu ya uhakiki kutoka wilayani kuja makao makuu ya mkoa.